Mimi nakupa ahadi za magari, ahadi za umaarufu, za pesa, wewe unajibu takataka kweli, unanijibu nya mimi. Sasa mimi nakwambiaje? Hakuna haja ya kusubiri usiku, naitembezea sasa hivi kibabe.
Kunyangishi, utaichapa ya sokwe mtu leo.
Siachi, unanitisha. Unajua mimi nitaiacha? Siachi.
Wazimu anataka kuichapa ya sokwe mtu. Hiya.
Siamini hiki ninachokiona, ama niko usingizini? Ngoja njiamshe. Hizi ndoto ni mbaya sana kwangu. PDD amka. Amka PDD. PDD amka usingizini. Hapana, huu sio usingizi wala ndoto. Hii ni live bila chenga. Ina maana yule bwana mdogo kumbe sio binadamu wa kawaida, ni sokwe mtu. Ndio maana kalikuwa kanajiamini kwamba mimi PDD kamwe siwezi kugusa kikatanya chake. Kumbe sio kabinadamu ka kawaida, ni kachawi kupitiliza. Sasa hiki kiumbe gani jamani, sokwe mtu ndani ya selo? Mimi nitaishi na sokwe mtu kweli? Haiwezekani. Ngoja kwanza niliulize. Oya jomba. Anko. Mbona limeutienka mjomba? Sasa inakuwaje? Haliongei wala nini? Mimi siwezi kuishi na hiki kiumbe hapa ndani, haiwezekani. Au halielewi Kiswahili? Ni bonge nalo Kiingereza. Hey brother. Hey you, gorilla. My name is PDD, aka Chizimahaba. I'm the black billionaire from USA. What is your name? Kula leki, limeuminya. Limeuminya kisawasawa tena limeukamua, halitaki kuongea chochote kile. Sasa ili kuonyesha kwamba mimi PDD ni katili tena katili la dunia nzima, kila mtu akisikia tu PDD anakimbia nyuma. Sasa mjomba, wewe nakwambia wewe si umeuminya, utaichukua nafasi ya Shemtoi. Haijalishi wewe ni sokwe mtu ama ni nani, kikatanya changu hicho, mali yangu hiyo.
Dogo, unaifahamu movie ya King Kong wewe?
Linaongea.
Nakuuliza, unaifahamu movie ya King Kong?
Movie ya King Kong mimi ndiyo nimewahi kuiangalia. Kwa nini?
Sasa leo unalalia kifua chenye unyoya dogo.
Nalalia kifua cha unyoya.
Lazima ukilalie leo.
Haiwezekani. Oh, jamani! Mafande!
Mafande! Halo, nye mafande nie. Toba, ni nani huyo atia kelele kama kashikwa kwenye kipembe mnato? Kimewaka huko. Tayari kimewaka. Sauti ya PDD kabisa hiyo. Sauti ya PDD, sijui ndo anataka mafuta. Hebu nenda kamwangalie basi. Niende nikamwangalie. Mie. Sio wewe, bibi yako. Mpuuzi wewe. Unaona kabisa naongea na wewe afande Kwicho. Nenda kamwangalie huko, nenda kwenye selo ambayo yupo PDD, maana tumemfungia PDD pamoja na Shemtoi. Sasa hizo kelele zinasikika ni za PDD. Huenda anahitaji mafuta, chukua tranka lake la mafuta mpelekee. Mie kumkurubia PDD labda nirogwe, sikanyagi huko siendi. Nenda mwenyewe Bi Kachala. Kwicho, wewe ni mwanaume, tena ukiwachilia mbali wanaume, wewe ni askari ambaye umepitia depo. Sasa kwa nini unakuwa muoga muoga? Acha uoga, mtoto wa kiume. Chukua hilo tranka la mafuta mpelekee PDD. Anahitaji mafuta, amnyooshe mtu. Tunataka Shemtoi akitoka hapa gerezani tena asitamani kurudi mara ya pili. Shuaini. Sasa kwa nini usiende wewe? Halafu hizo kelele si za mtu anayetaka mafuta. Hizo kelele si za mtu anayetaka mafuta. Huyo anaonekana kabisa dhahiri kaminywa kwenye kizazi huyo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba PDD amedhibitiwa na Shemtoi? Kama hiyo ni sauti yake basi kizazi kwisha tena hapo, hana kizazi huyo. We, haiwezekani. PDD hawezi kudhibitiwa na Shemtoi wewe afande Kwicho. Yule mwenzako si weupe, si weusi, si mambavu. Wote kawafyatua kwenye kikatanya. Amshindwe Shemtoi. Peleka mafuta wewe. Usinitolee macho, peleka mafuta.
Angalau sasa leo nipate nafasi ya kwenda kupumzika na mke wangu na familia yangu, sio kila siku kukimbizana tu, tena nakimbizana na watu wapuuzi. Bwana mdogo Shemtoi sio wa kuchukua muda wangu mimi hata wa kupumzika na mke wangu na familia. Hili swala haliwezekani. Ngoja abaki mle ndani na PDD afyatuliwe kikatanya kiasi kwamba atakoma yule bwana mdogo kurudirudi tena pale gerezani, mshenzi mkubwa yule. Toba, Shemtoi tena. We vipi wewe?
Endesha gari comrade, unashangaa nini?
Alo, ina maana PDD ameshindwa kukudhibiti wewe?
Na leo analalia kifua cha sokwe mtu chenye unyoya unyoya.
I say, basi nakuomba bwana Shemtoi, leo naomba unipe nafasi Niende nikapumzike na mke wangu na familia. Kwa kweli sina muda kabisa wa kukimbizana na wewe. Naomba unipe nafasi. Give me time.
Tutaenda kupumzika wote na familia yako.
Tukapumzike wote wapi? Wewe unaenda kupumzika na familia yangu kama nani? Hebu shuka kwenye gari bwana.
Sishuki mjomba, niko na wewe kishundu kwa kishundu. Alafu hii gari mbona imepoa sana? Hamna mziki humu.
Hii gari ya polisi hainaga mziki.
Unakoshaje? Gari imepoa sana hii, ngoja tufoshi. Hii si unaweza kudownload ngoma hii. Ngoja nikuonyeshe. Umeona kitu hiyo? Sio gari imepoa kama tunaenda msibani. Weka! Kizazi cha mdala kiuno.
Mama mpishi, vipi leo chakula mbona kinachelewa sana? Hadi saa 9 hii watu bado hawajala. Wafungwa wapo kwenye holu la kulia chakula na masahani yao wanasubiri msosi. Wakanambia hebu nenda bwana Fuvu, kaangalie mazingira vipi leo mbona kimya? Saa 9 hii watu hawajala. Au leo tunapiga pasi ndefu? Tuambie kama kuna cha usiku tu.
Yaani mimi hata sijui nikwambieje baba, maana yanayoendelea hapa jikoni hata hayasimuliki, hayafai kabisa kumwambia mtu.
Achana na simulizi mama, we inshua sufuria la kande bwaloni kule, watu wanasubiri msosi. Simulizi mimi sizitaki. Hakikisha muda huu saa 9 watu wanapata chakula, wanasubiri chakula watu bwana.
Leo hakuna chakula mchana, mnapiga deshi. Na simulizi ambayo nilitaka kukwambia inahusiana na hilo deshi. Labda usiku, na usiku wenyewe muwe karibu sana na jikoni, mkizembea kidogo tu. Tuonane kesho. Tuonane kesho kwa kweli. Wale mabwana Kitundu na Kombo eti wamehamishiwa hapa jikoni. Mkuu wa magereza akasema waje waishi hapa. Sasa wale mabwana kabla kande halijaiva vizuri, maharage ndo kwanza yalikuwa bado hayajalegea, wamelibeba sufuria la kande, wameyafyatua yote, hakuna chakula.
Kwa hiyo wamebeba sufuria la kande kabla hazijaiva.
Ndo zilikuwa zinatokota.
Ko mame ya manyang'au kiasi gani? Hata tena nesuwe. Sasa sisi tutakula nini jamani?
Hakuna namna nyingine tena hapo baba. Na mimi sio makosa yangu, ni makosa ya mkuu wa magereza kuwaleta hawa mabwana hapa jikoni. Makatili, manyang'au namna hii, wanakula hawa kama wamefungwa mota kwenye matumbo. Sasa mimi nakwambiaje? Na usiku mkikaa mbali na jikoni, nawaambia chakula hamtapata. Tukutane kesho, ni bora mkae hapa hapa usiku, msubiri chakula mkiwa jikoni na nyie.
Halo. Ni maumivu moyoni. Kikuku cha Mama Roda kimekula mpunga wangu. Nikitaka kukifukuza Mama Roda anantukana. Why domie? Alo afande, ni bora umekuja. Naomba unifungulie geti mjomba.
La, mie mmekuletea mafuta tu, si kingine.
Hapana, achana na mafuta. We nifungulie geti afande.
La hasha, mie sijapewa maelekezo hayo. Nimeambiwa nikuletee mafuta, sijaambiwa nikufungulie geti weye.
Kwani sokwe mtu ulioni?
Silioni.
We ili hapa kitandani ulioni?
Sokwe mtu mie silioni.
Basi afande, mimi nakuomba nifungulie geti. Nitakupa kiasi cha pesa chochote unachotaka ki.
Kwani kuna shida gani humu ndani?
Mna matatizo makubwa humu ndani, nifungulie geti anko.
Ah, kwa sababu umetaja pesa mjomba, mie nakufungulia 8 8 8 otate 8 toba. Kaka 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 kaka. Hui.
Vipi tena afande, umejibana?
Hapana, moto unawaka hadi kwenye kishundu.